Tayib, laisa ala dhuafai, Allah anawaondoshea lawama. Laisa ala dhuafai, hapana kwa wale wanyonge, wala ala almardha, wala wagonjwa. Ay laisa ala shuyukhi, hakuna kosa kwa wale watu wazima, almusinnina, ambao umri umekwenda, wala ala almardha, wala wagonjwa, alajizina, wanaoshindwa kwenda vitani, alladhina la yastati'una aljihad, ambao hawawezi kwenda katika jihadi, liajzihim, kwa sababu ya kushindwa kwao, au maradhihim, au kwa sababu ya maradhi walionayo. Wala ala alladhina, wala hakuna lawama kwa wale watu ambao kwamba la yajiduna ma yunfiqun, ambao hawana cha kutoa ili waweze kujihudumia katika vita hizo za jihadi. Ail fuqara, Mungu anawakusudia mafakiri, alladhina, mafakiri ambao la yajiduna nafaqatan liljihadi, hawapati cha kuchukua, hawapati cha kuwahudumia katika safari yote ya jihadi. Mungu anasema harajun, hawa hawana madhambi, ay ithmun minal qu'udi au ithmun fil qu'udi, hawa hawana madhambi wakibaki nyumbani. Katika surati Nur, subhanahu wa ta'ala akiwazungumza watu wenye sifa kama hizi alizozizungumza hapa, anasema laisa ala al-a'ma harajun, kwa mlemavu wa macho yeye hana makosa, hana madhambi kutokwenda vitani. Wala ala al-a'raji, wala mlemavu wa mguu yeye hana makosa ya kutokwenda vitani. Wala ala almaridhi, wala kwa mgonjwa wa kawaida, harajun, hana makosa yoyote. Lakini pamoja na ofa hii aliyoitoa Mwenyezi Mungu kwa walemavu, Ibnu Ummi Maktum, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama anatoka kwenda katika vita vya Uhudi, na yeye alitaka atoke pamoja na hao maswahaba wenzake. Baada ya kutoka pamoja na maswahaba, akasema mimi adui nitakuwa simuoni kwa sababu ni kipofu, lakini mimi nipeni bendera, kwa sababu mimi hata kama adui anakuja siwezi kukimbia. Moja ya kulifanya jeshi lisishindwe ni kusimama bendera iko juu. Bendera yule aliyoibeba kwa wakati huo, ikiwa atauliwa bendera ikakosa mtu wa kuinyanyua, maana yake ilo jeshi litakuwa limeshindwa. Kwa hivyo Ibnu Ummi Maktum yeye ni kipofu, lakini anasema bendera nipeni mimi. Wanasema wanawazuoni na sira kwamba baadaye bendera akaichukua Mus'ab ibn Umair. Iko riwaya hiyo, lakini riwaya nyingine inasema Ibnu Ummi Maktum alikabidhiwa bendera, aliikamata kwa mkono wake wa kulia, akaja kafiri akaukata mkono wa kulia, akaikamata bendera kwa mkono wa kushoto, akaja kafiri akaukata mkono wa kushoto, akaichukua bendera akaikumbatia kwa mabutu ya mikono yake miwili mpaka akauawa. Mtu ambaye ameshapewa udhuru na Mola Subhanahu wa Ta'ala bado anakwenda katika uwanja wa mapambano. Lakini sahaba mwingine wa Kiansar, huyo tuliyomtaja ni Muhajir. Sahaba mwingine Amr ibn al-Jamuhi, huyu yeye alikuwa mlemavu wa mguu.
Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, inna Allaha qad adharaka Amru, Mwenyezi Mungu ameshakupa udhuru, baki nyumbani. Faqal, akasema wallahi la ahfiranna biarjati hadhihi fil janna, ya Rasulallah, nataka niende vitani nife huko, ili kwa hichi kiguru changu nikakanyage katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakumzuia, ikawa na yeye amekwenda na akenda vitani akauawa huko. Ibnu Mas'udi radhiyallahu anhu anatuambia, walaqad kana ar-rajulu yu'ta yuhada, ilikuwa mtu analetwa kuandikisha kwenda vitani hali ya kuwa anakongojwa, huku kulia kawekwa mtu begani na huku kushoto kawekwa mkono wake begani, anakuja kuandikisha. Mboni wewe unaumwa, ruhusa unayo? Anasema hapana, mbele ya dini ya Allah bora na mimi nikafe huko huko. Maneno haya anayasema yule mgonjwa anayeletwa katika hadhara ya Bwana Mtume ili kujiandikisha na yeye kwenda katika jihadi. Wanatuambia wanawazuoni, kama utaangalia katika tafsiri ya Qurtubi, anasema hadhihi azaimul qaumi, hawa masahaba wa Mtume, huu ndio ulikuwa msimamo wao. Bado wamepata ruhusa, lakini bado wanasema haiwezekani, lazima na sisi tukaipiganie dini ya Allah. Kama mimi na wewe ingelitolewa ruhusa hiyo, na mimi na wewe tukawa na sifa hizo za wenye ruhusa hiyo, bila shaka ungelishangilia sana ukasema alhamdulillahi, tumepona. Lakini wenzetu wanamkabili Bwana Mtume, anamwambia kama mimi mlemavu wa mguu, acha nikafe huko huko ya Rasulallah, na mimi nataka hichi kilema changu nikakanyage huko peponi. Hawa ndiyo maswahaba wa Bwana Mtume, hawa ndiyo wafuasi wa Bwana Mtume. Maneno haya au msimamo huu ndio ulimpelekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama awambie maswahaba zake, laqad taraktum bil madinati aqwama, huku tuliko tunakubaliana sote kwamba mmewaacha Waislamu wenzenu kule Madina. Masirtum masira, nyinyi hamtembei popote mtakapokwenda. Wala anfaqtum min nafaqatin, wala hamtatoa chochote kwa ajili ya Allah. Wala qata'tum min wadin, wala hamtapita jangwa lolote. Illa wahum ma'akum fihi, isipokuwa na wao pamoja na kwamba wako Madina, lakini kimalipo muko pamoja nao, mnashirikiana nao. Qalu, maswahaba wakamuuliza Bwana Mtume, kaifa, vipi iwe hivyo? Wahum bil Madina, ili hali wao wako Madina. Mtume akawambia naam, wako Madina, lakini habasahumul udhuru, kilichowazuia wao kutakuwa na sisi hapa ni kwa sababu wamepata udhuru. Kwa hivyo wana darsa wenzetu ambao tulikuwa tunasoma nao kila siku walikuwa wanahudhuria, siku ambayo mtu ataumwa kichwa akashindwa kuhudhuria darasani, aelewe mbele za Mwenyezi Mungu na yeye anaandikiwa amehudhuria darasani. Kinachomfanya ahudhurie darasani ile nia yake iliyo njema. Tunakwenda pamoja. Wala ala alladhina la yajiduna, wala hawana lawama wale ambao kwamba Hawakupata maskini, ma yunfiquna, cha kuweza kutoa ili kiwasaidie katika msafara, hawakukipata. Wote hawa laisa alaihim harajun, hawana madhambi. Idha nasahu lillahi wa rasulihi, pale watakaposimama katika haki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ay akhlasul imana, tafsiri yake pale watakapoitakasa imani yao, wal amala, wakazitakasa amali zao saliha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Falam yarjufu nnasa, falam yarjufu binnasi walam yuthabbituhum, yani wao hawakuwatia uzito watu. Walam yuthiru lfitna, ikawa hawakututumua fitna. Falaisa haulai harajun, hawa hawana madhambi. Idha taraku lghazwa, wanapoacha kwenda vitani. Liannahum ashabu a'dhari, kwa sababu hawa ni watu wa udhuru. Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake anasema katika aya hii, idha nasahu, wanapokuwa na nasaha, akaichukua hadithi ya Bwana Mtume inayosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Muslim iliyotokana na Bwana Tamimu Dari anasema Mtume, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha. Hili neno tafsiri yake inakuwa ngumu, isipokuwa maana yake ndiyo inayoweza kufahamika. Maana ya ad-dinu nasih, neno hili Mtume alilisema mara tatu. Masahaba wa Mtume wakamuuliza, ya Rasulallah, liman, kwa nani nasaha hiyo? Qala, Mtume akawaambia, lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimmati lmuslimina wa ammatihim. Sasa maneno haya tafsiri yake inakuwa nzito kidogo, bali sisi tutachukua maana ya ad-dinu nasih. Qala alulamau, wamesema wanawazuoni, maana ya ad-dinu nasihu, ad-dinu nasihu na an-nasihu lillahi. Ile an-nasihu lillahi maana yake nini? Ikhlasul i'tiqadi, maana yake mtu awe na itikadi iliyokuwa imetakasika ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlasul i'tiqadi fil wahadaniya, katika upweke wa Allah Subhana, lakini vile vile wa wasfuhu, na kumsifu Allah bisifati uluhiyya, kwa sifa zake za uungu, lakini vile vile watanzihuhu, kumtakasa Allah ani naqaisi, na sifa zote za mapungufu na kasoro, waraghabatu fi mahabihi, na kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo ambayo yatampatia mtu mapenzi ya Allah. Walbuudu, na mtu anatakiwa kujiweka mbali mimma sakhatihi, kutokana na yale mambo ambayo Allah subhana anapoyafanya mja, Allah huwa anakasirika. Ndiyo ad-dinu nasihu liman lillahi. Kwa hivyo nasaha kwa upande wa Allah ni hiyo waliotuelekeza wanawazuoni. Jambo la kwanza, ikhlasul i'tiqadi fil wahadaniya. Jambo la pili, wa wasfuhu bisifati uluhiyya. Jambo la tatu, tanzihuhu anin naqais.
Jambo la nne, waraghabatu fi mahabihi. Jambo la tano, walbu'du an masakhatihi. Jambo la sita, mambo matano hayo. Hayo ndiyo ad-dinu nasihu lillahi wanasihatu lirasulihi, nasiha kwa mtume wake, atasdiqu binubuwatihi, kwanza kusadikisha kidhati kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah na anayoyasema yametoka kwa Allah na mwenye kuyafata atapata radhi za Allah. Hiyo ndiyo annasihu lirasulillah. Vile vile waltizamu taatihi, na kujilazimisha taa ya Mwenyezi Mungu ya mtume wa Mwenyezi Mungu, fi amrihi wa nahaihi, wa muwalatu man walahu, na kuwapenda na kuwafanya rafiki wale wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa muadatu man adahu, na kuwafanyia uadui wale wenye kumfanyia uadui Bwana Mtume, wa tauqiruhu, na kumuheshimu Bwana Mtume, wa mahabbatuhu, na kumpenda Bwana Mtume, wa mahabbatu ali baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani mwake, wa taadhimuhu, na kumtukuza Bwana Mtume, wa taadhimu sunnatihi, na kuzitukuza suna zake, wa ihyauha, na kuzihoisha suna za Mtume baada mautihi, bilhathi anha, kwa kuwahimiza watu na kuwafanya waishi nazo, watafakuhu fiha, na kuzisoma na kuzifahamu, wadhabu anha, na kuzipigania, kuzinusuru mtu yoyote anayetaka kuzivuruga, wanashuruha, na kuzitawanya, waduau ilaiha, na kuwalingania watu katika suna za Mtume, watakhalluqu bi akhlaqihi, na kujipamba mtu na tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo nasiha kwa upande wa Mtume. Kwa hivyo wanawazuoni, ile tafsiri ya maneno haya mafupi, angalia namna wanavyochambua ad-dinu nasihatu, ad-dinu nasiha liman? Lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimmati lmuslimina wa ammatihim. Hawa wote wameelekezwa na wanawazuoni juu ya nasaha kwa upande wao. Nasaha katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kukiamini, kuishi nacho, kukisoma, kutaka kukifahamu, kukipigania, kukifundisha, kukipa heshima, watakhalluqu bihi, na kujipamba na Qur'ani mpaka ifike mahala inapokwambia Qur'ani nenda, ndipo unapokwenda. Ifike mahala Qur'ani ikikwambia hapa usende, basi na wewe usende. Ifike mahala ikikwambia Qur'ani hichi kula, na wewe unakula. Ikikwambia hapa usile, na wewe usile. Hizo ndiyo katika sifa za Bwana Mtume kwa maelezo ya Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema kana khuluquhu alquran, tabia za Bwana Mtume unavyoiona Qur'ani ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume. Ikikwambia Qur'ani usile namna kadha, na yeye Mtume ndiyo alikuwa hivyo. Tunakwenda pamoja eh? Kuna wanawazuoni kuwapa heshima na vile vile kuwasaidia wanawazuoni pale inapokuwa wameteleza. Tarkul khuruji alaihim, kuacha kuwa pamoja na, yani kuacha kutokuwaunga mkono. Wa irshaduhum ila alhaqi, kuwaongoza katika haki.
Watambihuhum, na kuwazindua, fima aghfaluhu min umuri lmuslimina, katika yale walioyaghafilika nayo katika mambo ya Waislamu. Lakini ile ammatihim, Mwenyezi Mungu kupitia Bwana Mtume sallama anatuambia tarku muadatihim, kuacha kuwafanyia uadui, wa irshaduhum, na kuwaongoza au ama, wa hubbu salihina minhum, na kuwapenda wale wema, wa duau lijamiihim, na kuwaombea dua wote, wa iradatul khairi, na kuwatakia kheri likafatihim, wote kabisa. Hivyo ndio ad-dinu nasih. Kwa hivyo aliposema hapa Mwenyezi Mungu, wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasuli, hayo maneno mawili tafsiri yake au maana yake ndiyo hiyo wanawazuoni wameieleza kwa urefu sana. Kama unaweza kwenda kuiangalia, kaiangalie katika tafsir ya al-Imamu al-Qurtubi. Tayib, Subhana anasema ma ala almuhsinina min sabilin, maadamu hawa idha nasahu lillahi wa rasuli, Mungu anasema hawa ni watu wema, na watu wema hawana namna ya kulaumika. Ma ala almuhsinina min sabil, ay laisa alaihim junahun, hakuna dhambi yoyote, wala ila aluqubati wala ila muatabatihim, wala hakuna njia ya kulaumiwa. Sabilun, hakuna njia hiyo. Qala fi tashil, iko tafsir inaitwa at-tashil. Anasema mwanawazuoni katika tafsiri hiyo, waswafahum, Allah amewasifu hawa walioshikamana na nasahu lillahi wa rasuli, amewasifu bilmuhsinina kwa sifa hii, liannahum nasahu lillahi wa rasuli, kwa sababu wao Mwenyezi Mungu wamempa haki zake, Bwana Mtume wamempa haki zake. Warafaa anhumul uqubata, Mwenyezi Mungu akawaondoshea watu hawa adhabu, wataanif wallaum, na kuwagomba. Wa hadha fi balighi lkalam lianna maanahu, maana ya maneno haya, la sabila liatibin alaihim, hana nafasi mtu ambaye anataka kuwalaumu hawa. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu sifa zake ni msamehevu, na Mwenyezi Mungu sifa zake ni mrehemevu. Ay adhimul maghfirati warahma, msamaha wake ni mkubwa, rehma zake ni nyingi. Haithu wasia ala ahli al-a'dhar, kwa namna ambayo zimewaenelea wote ahli al-a'dhar, zimewaenea.